Oh, yes, ladies and gentlemen, we are back again, and this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like, and put on the notification ili upate hizo video zote na whatever we have remained with our story ile ambayo tulikuwa tuipeana. Aha, kuna comment fulani hapo nimeona nikasema kabla tujaendelea lazima nisome ili tuchanuane zaidi. Kuna msichana fulani anaitwa Joyce. Joyce amesema nini? Joyce amesema hivi, sikiza. Wah, ni kama Mungu kanituma hapa. Alafu akaweka kama emoji za kushukuru Mwenyezi Mungu. Nijisikize mwenyewe, anayejisikiza usio. Hii ndio tabia yangu yeye sasa. I caught her. Hii ndio tabia yangu kabisa, kubebea watu vitu after kumaliza vacation. Narudi job huwa nabeba mikoba kama beba beba vile. Beba beba ni yule mtu ambaye abeba watu ile anayashwa hivyo. So anasema mara kuna unga wa sima, mara kuna unga wa sima, mabuyu, papa. Kumbe saa zingine ni kujirisk mwenyewe. Yeah, that's what I mean. Nimekoma, nimekoma, nimekoma tena. Sitabebea mtu mzigo wowote. Thanks kwa ushauri wako. You have opened my eyes. Hey, my sister. Nataka kucaution kitu kimoja. Hapa tuseme kweli ulikuwa unajirisk na umesave, tuseme shukuru Mungu, alhamdulillah, hayakukupata aliyopata wenzako, kwa sababu hizi vitu tunavyoviongelea hapa ni baadhi ya vitu ambavyo sana sana vyatumika kubebea vitu kama hivi mihadarati. Na mihadarati si bangi peke yake, vitu tofauti tofauti vinabebwa. Hata unga pia, wajua unga ule wa kusneeze pia ni mihadarati. Na wewe kwa macho yako ulioumbwa nayo ni ngumu sana utabiri, ama ni ngumu sana ujue kama pale ndani ya ule unga kumebebwa nini. So unaona huo unga wa sima unaosema huo sasa. Unga wa sima umekuwa sealed na ile karatasi kama ni Taifa nini mention it. Imekuwa sealed, si ndio? Imefungwa hivi. So huwezi jua pale ndani kama mtu amekuwekea nini. Mtu akikuletea ile mzigo kwambia huu mzigo chukua mpelekee KG bana, yuko mahali fulani na fulani. Utaubeba ukijua umebeba huko mpelekee mtu fulani. Haujui pale ndani nini imekuwa hapo ndani. So maskini ukija ukipitia kwenye airport, ukishafika airport hata kama ni Kenya kokote kule, mzigo wako si lazima upitishwe kwa nini? Kwa machine. So mzigo wako once ukishapitishwa kwa machine, my friend, you are done. Kwa sababu wale wataona, watadetect. Na wewe utalilia hapo useme si wangu jamani, mimi napewa nilete, si hujui, lakini hao they won't want to understand anything. Hawataka kusikiza, watadili na wewe maana wewe ndo amekushika. So next time mtu akikupa hii unga wa sima sijui nini na nini, tena naye mwambie tu bana, unga wa sima, nafikiri Saudia unga wa sima huko unapatikana, Qatar unga wa sima huko unapatikana, Jordan unga wa sima huko unapatikana. Kuna watu ambao wanasafirisha unga wa sima kutoka Kenya direct mpaka nchi za Uarabuni, japo wanauza a bit expensive compared na Kenya, lakini it's better mtu anunue hapa kuliko vitu ambavyo vinapatikana hapa akutume kutoka Kenya, wakati ni kurisk, tutasema hivyo ya. So unaona vitu kama omena, the way they look alike, ukiweka omena na unga wa bangi na atajua, lakini once ukipatikana ni kurisk. Kuna venye unaweza save na kuna venye unaweza patikana. So kusave ni 1%, kupatikana ni 99%. So utaangalia uamuzi wako, utachukua uamuzi gani hapo? 99% usave, uache na vitu, ama 1% urisk maisha yako na kazi yako na familia yako. So next tunaenda kwa msichana mwingine naye amecomment hapa. Aha. Huku kuframe kumefanya sister yangu ako prison Rwanda for 25 good years at the moment. Na the person ako Kenya free while my sis is suffering, so msikubali yake. So this girl is trying, msichana anaitwaje? Shelvin. Shelvin is trying to advise us, na yeye ako na experience ya kwamba dada yake, yes, sister of course, yeah, dada yake alifungwa for 25 good years Rwanda. Hiyo ni nchi nyingine ambayo iko East Africa, Rwanda, yes. Alifungwa for how many years? 25 years. Kwa sababu gani? Kupatikana na mihadarati airport. Na according to her anasema hiyo mihadarati haikuwa ya dada yake, alitumwa na mtu. Lakini you know what? Yule mtu alimtuma mpaka sasa hivi yuko free Kenya, anaendelea na maisha yake, na yule ambaye alitumwa, ambaye alikuwa anachukua mzigo amletee, she's no longer available nje, yuko ndani. I have to advise you guys as well. Kuna venye unaweza safiri, uko unasafiri unaenda nchi yote ile kutoka Kenya, kutoka nchi yote ile unasafiri, either unaenda Kenya, unatoka Kenya unaenda huku, unatoka Tanzania unaenda kule, unatoka Uganda unaenda kule, unatoka nchi yote ile. So tunajua kwamba ukishafika airport kuna check-in na kuna security check as well pia. So when you go to security check, ama before you go to security checks, mko wengi sana pale. So ile population iko pale, unaweza pata mtu akaja kwako akakusalimia, sister mambo ama brother mambo, akusalimia kwa uzuri kabisa, akakwambia bana, mimi nimeruhusiwa kilo 20 pekee na huu mzigo wangu ni kilo 25, Naomba sasa, kwa sababu wewe una mzigo kidogo, nichukulie huu kidogo, hii tano unibebee bana, utanipa tukishafuka, au ukishanipa tukishavuka ile check in pale utanipa. My friend, kataa, kataa, mwambie I don't want. Mwambie pia mimi niko na mzigo wangu ulionao unitosha. Au mwambie bana, mimi sijisikii kwa mzigo wa mtu yote. Au mwambie sitaki, atakufanya nini? Mwambie sitaki. Why am I saying so? Hujui mtu ametoka wapi, mmepatana airport, hujui pale ndani amebeba nini. Na ukisema ati nataka kupekishenia huo mzigo utoe, kama utafuta tafuta hivi, askari apitie aje angalie kama wafanya nini, aje apate kuna mihadarati hapo ndani. Mfano Afrika askari atashikana na nani? Wenyewe wako pale kwa the scene, so utakuwa umekuwa the first suspect pia. Hata si suspect, wewe utakuwa uko ndani, si suspect tena, kwa sababu umepatikana pale nao. So akikupata airport akikwambia chukua, mwambie sorry, I cannot do this as well. Acha nyumbani, hata airport pale akikupata mko ile compound ya airport, amekwambia chukua mzigo mpelekee mtu fulani na fulani, basi huko kataa, kataa kabisa, complete kataa. Yaani mzigo ule ambao uweze kuchukua, mtu akutumie pesa akwambie ninunulie hivi na hivi na hivi na hivi niletee, I think that is okay. Na asikwambie enda duka fulani ukanunua hivi na hivi, no. Nyakupe pesa akwambie nunua hivi na hivi, wewe uende duka lolote ambao unajisikia wewe ukanunue, uje upake mzigo umletee. Lakini si ati nichukulie hivi ama mzigo wangu waje uchukue uniletee. Kataa hiyo kabisa kabisa kabisa. Share our video, sio? While we are still waiting for more information waletee, nataka kuwaletea information full about the guy ambaye aliwekea mihadarati mwenzake kwa viatu na alikuwa anataka kuharibia maisha ya mwenzake for sure. That's what I can say, kwa sababu once huyu mtu akipatikana, you know what's going on, au sio? So tegea, that's what I can say. Just press the notification bell and wait for the video. Shout out guys.